Imefunguliwa.
Samani.
Oya babu, shida nini?
Mwonekano wako nashindwa kutambua ni jinsia gani.
Oya babu, ongea pointi basi.
Lakini sauti yako nimeweza kujua kwamba wewe ni jinsia ya kike, ni mwanamke. Labda unahisi pengine Mungu alikosea kukuumba ukiwa mwanamke.
Kwa hiyo wewe ndo wale wanaojifanya ni malaika.
Utakavyoniita wewe kwangu mimi itakuwa inafaa. Lakini acha nikukumbushe kitu kimoja kwamba Mungu anahitaji kuwa na wewe kwa wakati wote.
Oya babu, sikiliza. Kwani mimi Mungu nimemwacha nyumbani? Eh? Eh?
Sina maana hiyo, lakini nahitaji nikwambie kitu kimoja. Nahitaji nikukumbushe kwamba kwa kipindi kama hiki inapaswa umkumbuke Mungu wako na umrudie.
Oya babu, sikiliza. Unaleta pigo sizo hapo, umesikia? Endelea na safari yako. Kausha babu pigo yako, endelea na kazi yako. Vipi kusimamisha barabarani jua kali kama hili? Vipi babu wewe vipi?
Binti. Binti. Binti.
Unaonekana umechoka sana kwa kazi uliyoifanya.
Wewe ni nani?
Kama unaamini Mungu unayemtumikia anaweza kukusaidia ukiwa na shida, basi amuru huo mchanga ubadilike kuwa mchele ukale na familia yako.
Kwa nini mjaribu Bwana Mungu wangu?
Kama huwezi kufanya hivyo, mimi nitakusaidia kufanya na hata kupata. Kama utaniabudu, nitakupa kila utakachokihitaji kwenye hii dunia, maana vyenye thamani vyote ni vyako.
Kitu pekee cha thamani kwangu ni Mungu, sio mali. Hii ndio riziki halali ambayo Mungu amenijalia leo, sio ya kwako wewe mlaaniwa.
Pole mwanangu, utapona sawa? Utapona babangu. Pole sana. Nikuletea maji. Nikuletea maji ya babangu.
Pole babangu. Sasa mwanangu, nimeshahangaika sana kwa ajili yako. Kama hospitali nimeshaenda na kama matibabu yote umeshapata mwanangu. Hamna dawa uliokosa kunywa wewe. Umeshakunywa kila aina ya dawa, lakini hakuna mafanikio yote niliyoyapata, na sijajua hivi ni vidonda vya aina gani. Hivyo basi, na rafiki yangu amenishauri kwamba ana mganga wake anaweza akatusaidia juu ya matatizo, na imani huu utakuwa ni mkono wa mtu.
Hapana mama, mama, naamini katika waganga.
Ndio naamini mwanangu,
Hapana, naamini katika Mungu. Anaweza akanisaidia, anaweza akanisaidia.
huyo Mungu wako ina maana siku zote akuone jinsi unavyopata tabu. Kumbuka nimeuza utu wangu, nimejidhalilisha, hata mtaani sina thamani tena mimi mama yako. Sina sifa nzuri katika mtaa wetu. Nimeuza mwili wangu kwa ajili yako, kutafuta uhai wako ili wewe upone mwanangu. Leo unaniambia kuna Mungu, mbona hajakusaidia kwa lolote mwanangu?
Hapana mama, mganga mimi siwezi.
Kama mimi mama yako, kwa mganga utaenda. Kama mimi si mama yako, kwa mganga utoenda, na nitakuacha ufie hapo hapo.
Hapana mama, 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 hapana, narudi tu.
Oi, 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 oi.
Usinishike kabisa yani.
Si babangu, jana si tumeachana vizuri, nani kakuumiza hivyo? Eh?
Nisikilize mamtu, sawa? Mimi unajaga mikamanda na sijawahi kuzinguliwa na mtu yoyote yule. Umenielewa? Mwenyewe vita kama vita, vita by vita. Umeelewa? Nimepita kona by kona, oda by oda, umeona? Nimeona liteni lipo chini. Nimeliokota nikasema hili safi safi, naenda kuishi na mama mtu. Umeona bwana? Mwisho wa siku nakata kona hivi hii. Hii nashangaa mazungumzo tu upepo si upepo, likimbunga si likimbunga, nashangaa likofi sijui limetokea wapi yani. Ndo hali yenyewe ikanipata kama hivi. Yaani mawizard yenyewe imetokea kama hivi yani. Yaani mawizard wizard nashindwa kuelewa.
Binti, nani yako?
Huyu ni mshikaji wangu.
Ah, la baba zika la basaka. Yesu Kristo. Uliruhusu majaribu kwa Ayubu na Ndipo leo hata majaribu ya kijana ambao umeyaruhusu uyachukue kama ulivyochukua ya Ayubu. Naamini shetani mwovu ndiye amejaribu kuruhusu haya majaribu mpaka yamfikie. Na amuru shetani mwovu utoke kwa damu ya Yesu Kristo. Toka na kung'oa, ondoka hapa, sio mahala pako pa kukaa. Damu ya Yesu Kristo. Toka kwa damu ya Yesu Kristo. Toka katika mwili, toka katika mwili wa huyu kijana. Ninakuamuru kwa damu ya Yesu Kristo, ninakutokomeza kuzimu. Toka, una nafasi, hauna nafasi katika mwili. Ondoka, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Rikababasikarabasaka rere rikarababasakarabaseke toka na kutokomeza kuzimu. Hauna makazi juu ya huyu kijana, hauna makazi juu ya maisha yake. Toka, hauna nafasi, nafasi yako ni kuzimu. Damu ya Yesu Kristo ishuke, ishuke juu yako, ishuke juu yako. Toka, toka, toka na kuamuru, rudi kuzimu. Toka, toka, toka kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo. Ribabasikarabasakarabasekere rikarabasakarabasokerebakarabasakarabasaka rikarabasaka rabasakarabasekere rikababasakarabasak. Oh, asante Bwana, asante Yesu Kristo, asante Bwana, asante Yesu wa Nazareti, asante maana jina lako linaimiliwa, jina lako la utukufu linasimama juu yetu. Bwana, usiyemtupa mtu wako. Binti, sasa Mungu ametenda, chukua maji alafu tumnawishe. Sawa kijana, hakika Mungu ametenda, hakika Bwana ametenda miujiza.
Demonstration ya kutokuamini ni kuashiria kwamba wewe uamini kwamba Mungu wako anaweza akafanya kile, na ni kwenda kinyume na amri ya kwanza. Unajua amri ya kwanza ya kwamba mimi ni Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Kwa Biblia tayari imeshasema kwamba usiabudu miungu mingine. Sasa wewe ukiniambia kwamba unaenda kule na ni sawa sawa, sidhani kama uko sahihi kwa kweli.
Asante jamani, tumemwelewa Brother George, wote tumemwelewa eh? Tumemwelewa eh? Amen. Tumemwelewa eh? Amen. Kwa session yetu ya kwanza tutaruhusu panel tuendelee nayo, kwa ningemkaribisha pastor, ila hapa sisi tumedadavua kwa udogo kwa pande mbili zote. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kitu ulichokiona katika short film yetu. Karibu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jambo la kwanza, nachukua kwanza heshima hii kuipongeza timu yote. Eneo la movie yetu binafsi nimejifunza maeneo makuu manne. Eneo la kwanza ni nguvu ya imani ya kiongozi ambaye alikuwa akitangaza neno la Mungu ili atoe elimu ya kimungu kwa binti ambaye hamjui Mungu. Lakini yule binti baadaye yale maneno aliyakumbuka baada ya kuona mtu wake au mume wake, kwa sababu alisema ni mshikaji wangu.
Yes.
Alipoona hali ya mshikaji wake ni mbaya, akahisi kwamba, akakumbuka kwamba kuna mtu niliachana naye pale, nilipishana naye, alinieleza habari za uzima wa Mungu. Nimejifunza kwamba neno la Mungu ukilipanda kwa mtu, ukimwambia mtu uhalisia wa mapenzi na upendo wa Mungu halisi, huwa hauwezi ukapotea.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watanzania oye! Vizuri. Ni kwamba ukimwambia mtu kweli, hata kama hatakubali hapo, akikutana na dhoruba, akikutana na magumu, atakumbuka tu lazima. Kwa nini? Mungu ndiye aliyemuumba. Kwa hiyo nimekumbuka jambo la kwanza nililojifunza ni kwamba kile utakachokisema ambacho ni cha Mungu halisi hakiwezi kupotea bure. Lakini jambo la pili ambalo nimejifunza ni kile ambacho yule binti alikiamini bila kukiri. Hakusema kwamba nimeamini hii habari, aliondoka zake. Sasa achana na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimwambia mtu ukweli, hiyo point namba 2, ukimwambia mtu ukweli hata akikataa, Ndani ya moyo wake anabaki na akiba ya kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Shangilie Bwana.
Inatutia nguvu kama Watanzania, inatutia nguvu kama Wakristo kwamba tueneze habari njema hata kama zitaaminiwa kwa dakika hiyo ukaona kwa macho.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba tatu, naomba niongelee jambo la tatu tu la mwisho.
Amen. Yes.
Jambo la tatu la mwisho ni yule kiongozi wa kiroho kujituma kufanya kazi ya Mungu hata kama hana kitu. Sina maana ya kwamba ufanye kazi ya Mungu bila kitu, lakini hakuamini katika vitu, alienda kufanya kazi ya Mungu akiwa na 500 mfukoni.
Yes.
Hatujajua kama ndilikuwa akiba yake au alikuwa ametumika baki hiyo. Lakini alipojaribiwa kuonyeshwa fedha nyingi na majumba na vitu vingine, hakuvifakamia vile. Tunajifunza kama unasafiri, unatafuta maisha au unamwabudu Mungu, usikimbilie vitu ambavyo havijatokana na Mungu.
Yes.
Ni mambo hayo matatu ni ya msingi sana.
Hallelujah.
Ukipenda vitu kwa pupa, utachukua rushwa, utatenda dhambi, utamkosea Mungu, utaiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mchungaji ametupa msimamo, hata kama hana kitu anakwenda kueleza injili vile vile pasipokuwa na tamaa. Haya ni mambo matatu niliyojifunza.
Hallelujah.
Katika movie hii nimejifunza mambo kadhaa. Moja ni kwamba watumishi wa Mungu, utakapokwenda kushuhudia au kuhubiri mtaani au wapi, usiwe tu na matarajio ya namna moja kwamba watu watakukubali tu kile unachokisema. Kuna wakati watakukatalia na pengine watakukatisha tamaa, lakini kile utakachokiongea kikiwa cha Mungu, utakuwa umeshapanda mbegu, kuna siku lazima kitazaa matunda. Kwa hiyo usikate tamaa kwa ajili aidha ya upinzani ambao utakuwa unakutana nao katika huduma, katika kushuhudia, lakini wewe tenda kazi yako ya kueneza neno la Mungu, ukijua kwamba Mungu atawainua hao watu kuwaleta kwake kwa wakati wake. Na jambo jingine nilojifunza, kuna kijana yule ambaye alikuwa anaumwa na mamake akawa amemshauri kwamba aende kwa waganga wa kienyeji, lakini yeye alikuwa na imani. Basi tunapopatwa na majaribu, ukiwa unamwamini Mungu, basi ubaki tu kumwamini Mungu kama ilivyokuwa kwa Ayubu.
Amen.
Usikengeuke tena ukaanza kuamini miungu mingine. Unatakiwa kumpenda Mungu kwa gharama yoyote.
Amen.
Kwa kufanya hivyo, basi hilo litampendeza sana Mungu, na bila shaka Mungu atakubariki.
Hallelujah.
Na nguvu ya miujiza ni kubwa. Naamini kabisa yule binti baada ya kuona yule anayemwita mshikaji wake amefunguliwa, ingawa tujaona mpaka mwisho kilichoendelea, lakini naamini kabisa kwa miujiza ile basi huenda aliamini kwamba Mungu yupo na kwamba Mungu anaweza kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo muujiza wote unapofanyika, kimsingi ni kuwataka watu wasioamini waweze kuamini kwamba Mungu yupo, anaweza na anaweza kufanya mambo makubwa. Chakula kimsingi yani kwa ajili ya watoto, na watoto manake ni wale ambao kimsingi hawaamini sana. Basi tunapofanya miujiza, lengo letu kubwa liwe ni kuwafanya watu wasioamini waweze kumwamini Mungu, na hata hatimaye jina la Bwana lizidi kutukuzwa na watu wakazidi kuokolewa. Mungu abariki sana. Ninashukuru sana kwa nafasi.
Hayatoshi, hayatoshi. Tunashukuru sana kwa mchango wako mzuri. Amen. You see vijana ambao wanatumia kile ambacho Mungu ameweka ndani yao kufikisha ujumbe wa neno la Mungu kwenye jamii. Kwa hiyo utaona hii ni movie ndefu kabisa, ina vipande karibu 25 ambapo kila kipande kitakuwa kinaruka kila wiki.